Kama jana ulipita pita kwenye mitandao ya kijamii au ulitembelea YouTube yetu, au utakuwa uligumiana na hii story ya Diva the Boss ambaye alitrendi sana mtandaoni kutokana na kile alichokiweka wazi kuhusiana na yeye pamoja na mwimbaji wa Bongo Flava Alikiba, kitu ambacho kiliibua maswali mengi, kitu ambacho kilileta maneno mengi mtandaoni, na kisha baadaye Diva aliamua kukifuta kwenye mtandao wake na kuedit profile yake, kitu tena ambacho kiliongeza story nyingine. Watu wakaanza kuzusha kwamba Diva huenda atakuwa kaachishwa kazi Clouds FM ama ni nini. Wengi walitamani kumsikia Diva usiku na walitegea sana redio sikio ili kutamani kusikia kama Diva ataingia kwenye kipindi ama vipi. Lakini pia yakaenda mambo mengi, maswali mengi kutokana na kile alichokifanya, huenda kikaa kimemsababishia matatizo kazini. Sasa Diva amefanikiwa kwenda Insta Live ambapo asubuhi ya leo amefanikiwa kuzungumza na mashabiki wake kwa ufupi kabisa kupitia Instagram page yake, ambapo shabiki alimuuliza vipi, amefukuzwa kazi Clouds ama imekaaje? Mtazame hapa Diva akimjibu shabiki kuhusiana na hiyo issue.
Sawa.
Ah, mimi I'm fine, I'm very fine.
Haya ni maisha bana, kazi zipo, cha msingi tu haya matusi wanakutukana watu, na wewe mwanamke ni strong sawa.
Unafanyaje sasa hivi? Bana, sijafukuzwa kazi. Sijafukuzwa kazi.
Hata kama unajua wasemao yapo, hata kama.
Usifuatilie peji za umbea.
Naam?
Haya, kama umeona hata kama sawa.
Halo?
Eh, kusikia.
Wanaokutukana hata usiwajibu Diva. Mimi nakukubali sana.
Thank you so much.
Karibu airport Dar es Salaam.
Asante.
Haya.
Asante sana.
Haya Diva.
Hapa yenyewe naenda huko.
Unakuja airport?
Yes.
Karibu, tuko Terminal 2 hapa, nafanyia kazi restaurant ya Mchina hapa.
Asante.
Ah, karibu sana.
Bye.